Ajali.
Wewe, nini tena?
Ajali.
Nini tena? Nini?
Achana naye.
Siri za kitandani zinasema hazisemi. Macho yameficha nani, moyo haujui tena lini.
Vipi wewe? Sasa mbona kama hivyo nafuata mingo zangu sasa hivi kila nakupita upo. Noma nini?
Ni nini bwana baby? Mimi nahitaji tu kutoka kwako ni kitu kimoja tu. Mimi nimekumisi.
Alafu si nishakuelekeza wewe. Unataka mambo ya kwenda mbio tena au vipi?
Bwana mimi nishakumisi, twende basi geto.
Baridi, sikiliza. Mimi sijapinga wala nini. Wewe mwenyewe unaelewa mimi nafagilia flag. Sema sasa mida hii noma, mida hii harakati.
Bwana.
Machizi tunaenda kwa mida. Hapa fanya hivi, jioni fresh uhakika. Mimi leo nitakuzingatia usiwaze, leo usipindishe wala nini.
Basi sawa baby.
Baridi basi.
Sasa hapa imebakia bado plani moja tu ya kumwekea dawa kwenye chakula. Namfuata huko huko kazini kwake.
Siri za kitandani, siri za kitandani, oh, siri za kitandani, siri za kitandani, siri za kitandani.
Sasa ole ukarudishe tena mtonga wako hapa, nitakubukua mpaka ushangae. Nikiwachekea nyie mtanipa laana ya kufosi. Mtizame mama mzima ukakosa haya. Keka eka tu keke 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 mtaani hatuna raha. Rudisha ngoloka zako nikunyooshe.
Baba.
Unajua mimi sina bahati. Mke wangu wa kwanza Machozi kafa. Nilipata yule mtoto ziwa saa 6. Ikaondoka. Najikuta kama vile sina bahati. Yaani hapa mimi nachosubiri kitu kimoja, ujifungue salama, nimpate mjukuu wangu ambaye huyo ndo atanifuta machozi ya mwanangu Chande.
Unajua babangu, mimi kiukweli sina lengo baya kabisa na yale ninayofanya juu yako.
Ila najaribu kufanya wewe uwe katika hali ya usalama baba. Hivi hao wanawake unaowapata na hali yangu, kweli unatarajia mtoto? Nitajifungua kweli kwa heka heka hizi? Eh? Mimi natamani baba uje kuwa na mama mwenye msimamo ambaye atasimama kama mama, utakuwa kama baba. Unakuwa na watu ambao wanataka kukuua. Kweli?
Namgoja mwanangu, mjukuu wangu, Mungu ajalie ujifungue. Chanzi mwanangu kaondoka. Oh.
Nyamaza babangu. Mimi nataka uje upate mama ambaye atakufanya wewe baba bora. Sio mama ambaye atakuja kufanya maisha yako yazidi kuwa mabaya babangu. Unadhalilika wewe mtaani, tunadhalilika hadi na mimi. Basi babangu nyamaza, usilie, watu wanapita barabarani wanakuangalia.
Na kimekaa vibaya maidi akitengeneze vizuri pendeza. Unacheka nini? Unacheka nini?
Unanichekesha.
Mimi nimekuwa comedy, nimekuwa Mr Bean ile. Nimekuwa Mr Bean.
Bobo, unajua kuhusu hili swala la mimba linanipa wakati mgumu.
Yaani sijakuelewa, yaani linakupa wakati mgumu vipi?
Inanipa wakati mgumu kwa sababu toka niingie kwenye mahusiano.
Hapo hapo kwanza. Hivi unashinda kujiongeza kama mtu mzima? Wewe si unaishi na mwanaume?
Ndio.
Si unaishi na Stavina?
Ndio.
Kama vile mwambie mimba ya kwake, afu si tutajua, mimi nitajua nafanyaje. Kama kuhudumia mimi nitakuwa nahudumia kama kawaida, lakini ile asije akajua.
Shida iko hapa. Stavina sijawahi kufanya kitu chochote na yeye. Yaani hatujawahi kuingiliana kimwili.
Unasemaje? Yaani haujawahi kuingiliana kimwili vipi wakati yule si mume wako kabisa ndio umefunga ndoa?
Ndio, tunaweza tukajiandaa lakini tukafika kitandani hamna kitu.
Kwa unataka kusema kwamba kuanzia yani mumefunga ndoa kwamba mje kufanya tendo la ndoa?
Na sio hivyo tu, hata kunishika maziwa hajawahi.
Yaani basi kama ni utani basi, yani kama ndo unanitania basi hapo ndo umeniweza sasa. Maana ni kitu ambacho hakiingii, yani hakiingii kichwani kwamba ushafunga ndoa, unaishi na mume wako na mje kufanya tendo la ndoa. Yaani hicho kitu hakiwezekani unajua. Acha utani wako basi.
Sasa mimi nikutanie kipi hapa ninachokutania? Au kuna kipi hapa ninachofaa nikutanie wewe?
Unajua nikwambie kitu. Kuna kitu ambacho yani kama kinakuja kichwani na kuondoka. Sawa. Lakini siwe kesi. Tunafanyaje kuhusu swala la mimba sasa?
Lakini mimi nina wazo. Acha nijitoe mwanga niende nikamlazimishe tufanye, yani mpaka tufanye tendo. Maana sina njia nyingine ya kufanya, yani ya kufanya tofauti na hiyo.
Hapo ndio utakuwa umecheza sasa. Yaani kama unajua kabisa unajua kufanya mapenzi, yani force ufanye naye. Kwa sababu akija kujua kama una mimba wewe hapo itakuwa kipengele. Sawa.
Sawa.
Sijua tena mimi sielewi tena mazingira mengine.
Nafu wewe unapenda penda yale.
Basi. Basi tuondoke. Si swali ndio lilikuwa ndio hilo.
Ondoke na mimi au mimi niende nikafanye jambo langu? Ondoke na mimi tena. Napenda kufanya fanya tu.
Siri za kitandani zinasema hazisemi, macho yameficha nani, moyo haujui tena lini.
Umefaidika na nini kwa kile ulichokifanya?
Kwani wewe unaonaje?
Nzuri. Naona umejipanga sana.
Lakini pia sina muda sana kupigizana kelele na wewe. Ila amini kwamba sasa hivi niko huru. Nataka nikuoneshe kwa vitendo my dear, na sio porojo tena. Si unanielewa? Yaani kama ulikuwa unanipanda kichwani ni kipindi kile yule bwana yupo. Ila saizi hayupo. Tutaenda sambamba.
Yaani mimi nikuachie kirahisi rahisi tu. Labda niwe nimekufa au nimebadilishwa jina yani.
Tutaona kama utabadilishwa jina ama utakufa kabisa. Mi sijali. Ninachokijali ni kwamba vita yangu sio ya wiki wala mwezi. Haijawahi kuisha na haijawahi kumalizika. Labda nishikwe uchungu nikiwa na miezi 7 niko leba ndo utatamba. Lakini hivi hivi my dear, sahau kuhusu kumiliki Ukindo forever. Yule ni wangu na atabaki kwangu. Upo?
Yaani unajua nini? Mimi mwenzako naambia nakaza tu kisera, ila beki waga zikabi kabisa nikiwa naye.
Kweli babe.
Yaani kwa mimi sinajua. Wewe mwenyewe pisikali. Unaona? Kwa hiyo ni mambo tu zile kwenye moja na mbili, si unajua lazima tuoneshe itikadi zetu, si magangster. Ila leo najifeel tu enjoy kama hivi, yani leo pepo na wewe mtoto mzuri, ndio maana tuko sehemu tulivu kama hizi hapa. Si unaelewa zile? Yes. Niambie.
Nakupenda sana kipenzi changu.
Au vipi?
Unajua ni handsome boy.
Sije kama unanichwea.
Kwanza mimi napenda wanaume mrefu.
Ndo nini sasa mwanangu? Mbona zesheni kibao? Oya we chura. Wewe. Wewe.
Wewe kaka koma. Tena ukome ushike adabu yako. Leo ni mara pili unanifuatilia katika maisha yangu. Sitaki unifuatilie. Umenielewa wewe mwanaume? Au unanitaka? Maana unajishobokesha sana kwangu. Una shida gani na mimi?
Sikiza nikuelekeze. Unajua unazingua. Eh? Yaani bado kutoa barabarani kupeleka kule kule magari yanaonekana bado hujakoma, si ndio? Oya, mwanangu sikiliza. Oya, yaani maswala ya sebere sebere ujue mwanangu mimi sitaki mwanangu. Ujue muuni. Afu muuni unazingua. Yaani sema kama ile una bahati kama yuko ni chura wangu mwanangu kama hivyo. Aisemi yani nishazaa na wewe kitambo. Si unanielewa? Sio ni tupo hivyo. Mbona hivyo mwanangu? Mbona zingua sasa? Hebu tuondoke
wewe.
Wewe vipi mboi? Mimi nishaamua kuacha noma na walimwengu, ndio maana nikajitenga hapa sehemu tulivu. Wanataka kumwamsha ibilisi. Bichi boy uso utawala kambale. Huu ni utawala wa mamba, afu utawala wangu na kula starehe zangu. Nishakuelekezeni na bichi boy wako. Oya. Oya. Oya.
Oya, sikiliza nikuelekeze. Ujue msela mwanangu. Afu si yani si masaa tupo hivyo mwanangu, unachukaje mademu za watu hao? Wewe si una demu wako man. Wewe si una demu wako? Oya, sikiliza mwanangu. Sasa hatuhitaji lawama. Yaani si hatuhitaji lawama mwanangu unapokuelekeza. Si unanielewa? Yaani ndio kama hivyo, kama una bahati, yaani kama ni bahati yako kama huyu hapo sio demu wangu. Kama ulikuwa ni chura wangu huyu, yaani mpaka sasa yaani tumeshamalizana. Yaani kama mtu kuumia kashaumia tayari. Si unanielewa mwanangu? Oya, hizo kubabako rororo mwanangu mimi sitaki. Hatuhitaji lawama.
Hebu nenda huko. Muangalie kwanza miguu yake ilivyopinda. Nyo, una hata haya.
Oya, sikiza nikuelekeze, nakupa kodi mwanangu, au sio? Nakupa kodi. Kuna kukata na kufunua. Afu kuna kukinda na kuponda.
Chana nao, raundi nitenda ngome kwa ajili ya watoto nakwambia.
Nyoro nyoro.
Kwa hiyo
Nini sasa?
Mena hamu.
Unataka nini?
Nipe.
Unataka nini?
Nipe bwana. Hapa. Tosha. Geuza. Ngoja basi.
We mzee.
Oho.
Ha. He nini? Unataka nini? Umeona nini? Cha ajabu mno, umeona nini cha ajabu mno? Wewe una mnafiki sana wewe.
Bwana shenge aruba.
Unataka nini?
Unataka nini? Unataka nini?
Hivi we ni mtu Firauni? We mama, mbona umejiozea hivyo? Mbona babangu hakuwa na hizo tabia hapo awali? Baba, mambo kama hayo mzee wangu, hata kama umelewa inabidi ufanyie ndani. Hivi wakipita watoto watu wadogo hapo unawafundisha nini? Au mnawafundisha nini?
Mimi najua huyu mtoto huyu anamtaka huyu mzee. Mchukue.
We mama usini.
Wewe unafaidi, mchukue.
We mama wewe.
Sana naye bana, twende ndani.
We mama wewe.
Nenda bwana. Mzee Nyanza mchukue.
Twende tukamalizie ndani.
We mama unanitukania babangu mkwe. Wewe ni babangu mkwe, mbona unakosa heshima wewe?
Ela kamalizie ndani. Mama tupishe basi, tupishe twende ndani.
Baba usifanyie mambo hayo.
Toka bwana, anatusumbua.
Mungu nisamee, huyu mama siku moja nakuja kumtilia sumu kwenye chakula afe huyu mbwa huyu.
Haikuhusu. Twende. Naingiliana sehemu zetu.
Siendi. Hapa hapa mimi nimesema.
Unataka tena?
Yule msumbufu mimi siendi.
Hapa shakuwa noma hapa.
Siri za kitandani, siri za kitandani, oh, siri za kitandani, siri za kitandani, siri za kitandani, oh, siri za kitandani, siri za kitandani, siri za kitandani, oh, siri za kitandani, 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 oh, siri za kitandani, siri za kitandani, siri za kitandani, oh, siri za kitandani. Siri za kitandani, siri za kitandani, oh.
Babe, mbona mfuko tena?
Nimekuletea masoto.
Mtu. Jamani, vinaonekana ni vitamu. Unajua nini? Mambo ya vitu vitu. Kuna nini?
Fungua uangalie.
Kula, shika mwenyewe. Kula.
Mimi nimekula muda sio mrefu. Hizo za kwako.
Tamu.
Kweli. Twende.
Siri za kitandani, siri za kitandani.
Unajua nimekumisi sana. Bwana.
Kwanza.
Mimi na wewe wakati nilikwambia nimekumisi. Ah. Ebu.
Acha basi, mimi mbona nishakuelekeza naye unakuwa mapepe.
Ushanielekeza nini? Mvua bwana kidogo. Tunafanya tu kidogo.
Baba na sio kweli bwana, sikiliza mimi nishakuelekeza.
Kisha kumwaga hizo.
Afu wewe nishakuelekeza, acha mapepo yako. Mimi sipendi vichwa maji bwana.
Bwana lakini mbona uko hivyo?
Wewe mbona kama nunda? Unajizima au sio? Mimi si nimekwambia jioni. Nini sasa unakuja mida yetu tunacholeshana? Unajua nafikiri gani sasa hivi? Unajua nawaza nini sasa hivi?
Kwa nini maanisha hutaki?
Sio kwamba sitaki.
Siri za kitandani zinasema hazisemi. Macho yameficha nani, moyo haujui tena lini.
Baba Kijacho, sina mengi sana kuongea. Shida yangu mimi ni sapampa kwa ajili ya mwanangu.